Ni Homa Bay tumeingia.
Mm.
Gladys Wanga alisema hatutaingia, but tuliingia Homa Bay.
Mm. Mm.
Tuliingia Homa Bay mpaka hapo tukasema one term, mpaka watu wakaimba Ruto one term, one term, Ruto one term.
Mm. Mm. Mm.
Ndugu yangu, mimi kama Songa Songa Kennedy nashukuru sana Babu Owino na nashukuru sana Natembeya na nashukuru party leader James Orengo na Sifuna mwenyewe.
Mm. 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 Sifuna. Mm. Mm.
Ndugu yangu Raila kulea waoga na Gladys Wanga, hii ilikuwa friendly match.
Mm.
Hii ilikuwa friendly match.
Final inakuja.
Final inakuja na sasa final imejua itakuja siku gani?
Na tutaenda town tu hapo peke yake. Ni town peke yake.
Final ile siku atakuja town.
Mm.
Tunataka tu ile siku Gladys Wanga ataonekana town kama ako na mkutano, ndiye atajua kweli Nairobi ni ndogo kuliko Homa Bay, na atatamani hao watu wa Homa Bay wakuje na hataona Jasuba.
Mm. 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 Mm.
Kitu Gladys Wanga amefanya ni mbaya sana.
Mm.
Jaluo anaua Jaluo mwenzake, mpaka wale wasichana na warembo na babu.
Mm. Wababu. Mm.
Hiyo ndio kitu imeniuma. Warembo na babu wametolewa kwa gari, so wanakatwa tu ka ka ka.
Mm. Mm.
Abizwena pia amekatwa panga.
Uongo.
Abizwena amekatwa panga.
Abizona na kato.
Abizwena alikatwa hapa.
Wapi?
Abizwena amegongwa, hata alipelekwa hosi.
E, pole. Pole. Mm.
So sisi kama ndio wananchi hatukuwa na ubaya, but Gladys Wanga ndiye amedeclare war.
Uo.
Amedeclare war na Waluhya. Hiyo sasa ni kitu baya. Amedeclare war na Waluhya. Na umejua wewe ukiangalia Natembeya ni mtu anarudi nyuma. Unaharibu gari yake.
Hapa ameguza mahali pabaya. Mm.
Unaharibu gari ya Natembeya.
Mm.
Na unagonga Sifuna.
Na sasa wacha hiyo na babu.
Hiyo ni president ingine. Na unagonga Babu Owino mwenyewe.
Orengo.
Na Orengo.
Mm.
Alafu Kibagendi.
Kibagendi kwanza ndiye ameenda akatoa wasichana hospitali. Mimi nimemwambia akaenda akawatoa.
So ndiye nasema Gladys Wanga amekosana na Wakisii, akosana Waluhya, akosana Wajaluo, tena akakosana na Wakamba.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Mm.
Ndugu yangu ni mbaya.
Mm.
Yeye kitafanya afanye tu rally huko Homa Bay.
Homa Bay Town.
Huko Homa Bay town.
Mm.
Na hata hapa Kisumu hata kuja ndugu yangu.
Hata wacha nikuambie sisi kwetu Mbita huko Suba kuji pa tulikuwa ya kwanza huko Akanyagi.
Kabisa. Ndugu yangu bwana, huyo mama amefanya mbaya sana.
Eh. Mm.
Na huyo mama anapanga guni.
Mm.
So mimi nataka kumwambia hivi. Wacha kila kitu. Na yeye mwenyewe atajua ajui. Sababu gani mimi nasema hivi?
Mm.
Jasuba.
Mm.
Jasuba.
Mm.
Unavunja gari ya babu. Unavunja gari ya Babu Owino yote.
Mm.
Unakuvunja gari ya Sifuna. Na Natembeya.
Ndugu yangu mimi niliomba hata nipatiwe bunduki.
Haki ya Mungu.
Mimi niliomba.
Hata kama watakasirika na hii clip yetu.
Mimi nimesema nilikuwa naomba.
Ndugu yangu, hapana.
Wale vijana ningeua wengi sana.
Hapana, hapana, Jasuba pale.
Eh. Eh.
Mtu haki ya Mungu sikudanganyi. Wewe mtu hawezi kupiga na panga.
Mimi wala haiwezi.
Na wewe kuna mtu na umwache ndugu yangu.
Ningemuua.
Ndugu yangu pale unaweza ua mtu baba.
Mimi ningeua.
Bwana unaona kama babu sasa analia usiende, watu wasiende.
Eh. Eh.
Watu Jasuba mimi kile sasa ngatu ungekufa baba. Sisi tuliachwa nyuma baba. Hapo kwa cooperative.
Bro, mimi unajua nimegeuka nikakuwa security ndugu yangu. Hadi nimekasirika karibu, nimekasirika mbaya sana.
Ndugu yangu mimi tumeenda na gari mpaka tukaingia katikati ya watu.
Mm.
Tukalala chini ya gari hivi.
Shida hawa jamaa wametuweza nayo, walifunga barabara.
Walifunga barabara na mawe.
Sasa kutoa hizo vitu nimeleta shida yote.
Sasa umejua masaa unatoa wanatupa mawe.
Mm. Alafu wameweka misumari. Eh. Mm.
Unaona?
Mm.
Na Gladys Wanga alitudanganya. Unaona kwanza huyu meno zake mbaya ni kama matako zangu huyu.
Wewe mwenye ajui kununua toothpaste.
Huyu mwenye jui kununua toothpaste huyu Opondo Kaluma.
Mm. Eh.
Yeye pia kitu afanye akaa tu huko Homa Bay Town.
Mm. Mm. Kabisa.
Akae tu huko Homa Bay Town.
Mm.
Na ndio wajue sisi pia tumekasirika, tutapatana. All in all hatuna mambo mingi. Wacha sasa Gladys Wanga amedeclare war, Opondo Kaluma pia declare war. Sina mambo mingi.
Asante. Naitwa Kidero Jasuba, narudishia Mungu shukurani. Kitu yenye tumepitia leo, Mungu ndo anajua. Na mimi nataka niambie waheshimiwa wetu wenye natoka in Homa Bay, hiyo tabia mmeanza hiyo, mmeingiza kidole kwa matako yetu. Hamwezi kuwa tumefanya rally zote, tumeenda Nyandiwa, tumerudi, tukaenda Sindo, tukamaliza. Tukifika hapo karibu na unataka kuingia nini Homa Bay Town, mmefunga barabara, mmeweka hadi miti kwa barabara, na mmechukua mapistol mmepatia vijana, mmepatia hadi matia akasema watutupe. Mimi nataka nikuambie Gladys Wanga, Gladys Wanga, acha nikuambie kitu moja. Kitendo umefanya leo, wewe kitu fanya, asante, Mungu akubariki. Na mimi nataka nikuambie leo, kutoka leo kampeni Homa Bay Town peke yake, lakini in Homa Bay pale inaitwa Mbita huko, ukienda wapi usiikanyaga. Ukienda tutakuingiza kidole kwa matako. Mimi nakuambia sijai kuongelesha vibaya, lakini leo kuja uone venye ameharibu magari za watu bro. Angalia gari ya mtu Unaharibu hivi kwa sababu umepatiwa watoto wa watu 10,000. Ona. Unatumia hadi maskari, ona gari ya watu venye imeharibika. Ona. Ona gari ya watu, ona venye gari ya watu inaharibika. Gari imekukosea nini? Mtu ako na freedom ya kuuza speech yake. Ani kuna Orengo si Wajaluo. Babu Owino si Mjaluo. Sifuna amementiwa na Raila Amolo Odinga. Na Raila Odinga alituacha. Raila kwa hii tumia mtu aenda apige mtu. Kwa nini sasa Raila amekufa? Ndio sasa sisi tunatumika vibaya kama Wajaluo tunatumika vibaya. Wajaluo, mimi nawaambianga kila siku, na siku moja mtanikumbuka. Mwanasiasa sikutumie uende uharibu kitu ya mtu. Sasa mnaharibu gari ya mtu, wewe mwenyewe unatembelea sweta moja kama mganga. Una gari, wewe unafikiri gari ni ya pesa ngapi? Hii gari mimi ni mtu wa garage. Hii bumper peke yake inakosa around 100 to 50,000. Hii only bumper, taa hujaweka. Hujaweka windscreen, hii screen on 50, nini 15,000. Just imagine nini is around nusu milioni hapo inatengeneza hii gari. Then ona hii. Ona hii gari. Eh? Ona gari venye inakaa. Alafu mnatuambia mko kwa broad base. Broad base na matako zenyu naona barabara vinakaa ni vumbi tupu. Gari ni barabara inakaa kama shamba ya mtu, alafu unakuja unatuambia broad base. Mama zenyu. Gladys Wanga wewe, mimi kitu najua kitu moja. Mimi hata wagunisi wako anikujie. Wala bila mimi guna hawezi niua. Maybe ukuje hizo bunduki mnabeba hizo mnapatiwa. Baba zenyu. Na tutawarudia nyinyi. Mimi nimekuambia for free leo, nimeongea hate speech. Na mimi nataka nikuambie Gladys Wanga, kampeni kwa mlango ya mama yako, lakini Homa Bay ama hata Western utaikanyaga Gladys Wanga. Wala bila babanga amuka hapo utaikanyaga. Na ukikanyaga nitajiua.
Hata Nairobi.
Hata nakuambia hata ukuje na William Samoei tutakutoa suruali.
Hata Nairobi.
Matako wewe. Wewe mama mjinga bado ufanyia wananchi kazi, barabara ni vumbi venye tunakaa machokora. Bag zetu zimeibiwa, ID zimeibiwa, wewe umelipa magoons. Na Wajaluo, acha niwaambie kitu moja. Unaharibu kitu ya mtu hivi, gari ya mtu hivi, naye mama yako hajainunua hata baiskeli. Shame on you. Alafu mnapatia maskari, mnatutupia tear gas. Wacha nikuambie Gladys Wanga. Mimi nakuambia for free. Hivi vitu unafanya zitarudia watoto wako. Wakina Sifuna ni watu ma innocent hawajaikosea mtu. Sifuna hajaitusi mtu. Babu Owino hajaitusi mtu. Sema Orengo. Mnaharibu magari zetu kwa sababu nyinyi mko kwa power. Wale bila hiyo power mmekalia. Mtakuja kujua. Mliua Raila ndio kwa sababu mfurahie, mharibu vitu za watu. Wao watu ndio walikaa kwa grupu kuua Raila. Tunajua watu watano waliua Raila. Mimi hata mkuje mnishike, nyinyi ndio mliua Raila. Watu watano ndio kwa sababu mnafanya mmekalia broad base. Gladys Wanga. Gladys Wanga, mimi nimekuambia leo. Gladys Wanga Opondo Kaluma mwenye hujui kununua brush ya meno. Mheshimiwa mzima hawezi kusugua meno hadi ng'are. Meno inakaa kama sukari nguru. Na kuna mwingine anaitwa hivyo bara. Nyinyi matako za mama zenyu. Mimi nimewatusi, siogopi. Mimi mkuje mniue. Mimi wazazi wangu walikufa, siogopi mtu. Mimi naogopa Mungu na shindano peke yake. Siogopi mtu yoyote. Mnaharibu magari za watu hivi. Surely vijana wa Jaluo. Haribu gari ya mtu kama unajua kunya hata mko na title deed. Haribu gari ya mtu kama unajua wewe kwenyu mko na payslip ama mko na kila kitu. Ona karibu gari kama hii, baba yako hana baiskeli, baba yako anateseka na kwa nyumba ya udongo. Wewe mtajua mjui. Hiyo Homa Bay tutarudi ya mwisho. Tutakuja only Homa Bay Town na mtakuja kujua mjui. Tujamalizana na nyinyi. Asanteni. Ambana ona gari ya wenyewe venye wameharibu.
Naambia hawa ni mapolisi.